Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni tuwe sote katika vipindi vya unajimu wa nyota. Siku ya leo naelezea maumbo ya sayari zetu. Tunaanza na sayari ya Zohar. Sayari hii ni nyeusi iliyochanganyika na weupe au nyeupe na hupitia nyota zote katika miaka miwili na katika sayari kwa miaka 30, yani nyota sayari ya Zohar ambayo hii ni nyeusi mchanganyiko na nyeupe, hupitia nyota zote katika miaka miwili na katika sayari kwa miaka 30. Ninaposema hupitia kila nyota katika miaka miwili, ina maana kila nyota katika zile nyota zetu 12 sayari hii ya Zohari hupita. Ndio maana ukienda kuangalia nyota yako au nyota yako, wakati mwingine unaambiwa nyota yako iko katika Zohari, iko katika matatizo. Ukisikia hivyo, iko katika matatizo. Nyota yako ina Zohari, nyota yako ina matatizo. Kwa hiyo katika mzunguko huu wa kupita miaka miwili katika kile nyota, nadhani kila nyota huwa inakutana na matatizo yake mbalimbali ambayo inaikumba nyota hii, kama tulivyokwisha kuzungumzia kwamba nyota zina mzunguko, na katika mzunguko wa nyota huu ina maana kila nyota inazungukia sayari katika siku nilizozitaja. Na sayari ya jua au Shamsi, sayari hii ni ya vumbi vumbi au rangi ya njano na hupitia nyota zote katika muda wa siku 366 sawa na mwaka mzima. Umeona sayari ya mwezi, sayari hii ni nyeupe na inakaa katika kila nyota siku 2 na theluthi, na pia inakaa katika sayari siku 28 mpaka siku 29. Kwa hiyo sayari hii yenyewe inakaa katika kila nyota siku 28 au 29. Kwa hiyo katika hizi siku, kama ni mambo yako kwenda sawa, inapitia katika kila nyota kutengeneza uzuri wa mambo fulani, kufaulu wa mambo fulani, wengine kupata vyeo, wengine kuanzisha ujenzi, wengine kufanya mambo yao ya mafanikio na kila kitu katika mzunguko wa maisha yetu. Sayari hii ya Marihi au Mars, sayari hii ni nyekundu iliyo katika kichwa na inatembelea kila nyota siku 40. Kumbuka sayari ya Marihi ni ile sayari ambayo tunaizungumzia ina matatizo. Siku yake kubwa ni siku ya Jumanne. Sasa katika hii sayari inatembelea kila nyota katika siku 40. Jiulize, hii sayari ina matukio mabaya, lakini katika mzunguko wake hutembelea kila nyota siku 40. Na kila sayari siku 20 inazunguka. Na sayari ya Atwaridi au Mercury, sayari hii ni ya kijani kibichi na wakati mwingine hugeuka na wekundu, kupitia katika kila nyota siku 20 na vile vile hupitia katika sayari miezi 6. Umenisikia hapo? Unanifuatilia vizuri ili uweze kujua kwa nini tunaingia katika matatizo. Sayari hii ya Jumatano mara nyingi ina matukio: kuibiwa, kupoteza, kukamatwa mwizi, kuuliwa wezi au vibaka au majambazi. Sayari hii ina matukio mbalimbali na yenyewe ambayo yanaweza ukaiba usikamatwe, ukaiba ukakamatwa. Inategemea katika siku ya sayari ya Atwaridi ni saa ngapi umeiba. Sayari ya Atwaridi inawabeba wezi wezi, lakini inafika wakati umeiba utawala wa Mirihi, umeiba utawala wa Zohari, umekamatwa, umepigwa, umeuliwa. Kwa hiyo matendo ya sayari na siku huwa yana matukio mbalimbali. Sayari ya Jupiter au Mushtara, sayari hii ni nyekundu yenye kuingiliana, kutembelea kila sayari miezi 3 na inapitia kutembelea kila nyota miezi 3 na inapitia sayari katika miaka 13.
Kwa hiyo wale wenye safari zao kwa wakati huo wakifanya safari zao zinafanikiwa, zinaenda vizuri na wanapata wepesi wa kutengeneza safari. Wale wenye kutafuta passport, Kama unatafuta passport, kama unatafuta kusafiri kwenda nje ya nchi, ni muda wako mzuri kama unajua mzunguko wa sayari hizi na siku, kufuatilia mambo ya passport na mambo mengine. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanamsikiliza, kama hujasikia sayari yako na siku na mizunguko, unaweza ukatupigia simu ili kuweza kujua siku zako na mizunguko yake na siku gani usome madua yako mazuri, vile vile mafusho ya kutumia katika utawala wa sayari hizi. Na ikiwa basi umegundua nyota yako imeingia katika zohali, kama ulivyosikia kwamba nyota ikiingia katika zohali na mambo yako mengi yanakwama, ikiingia katika marihi unapata vita, unapata fitna, mambo mbalimbali. Ni wakati wako wa kuweza kuuliza au kufika ofisini kwetu kujua kwa nini nyota yako imekwama, na imekwama katika mirihi, imekwama safari, imekwama ndoa, imekwama kufunga ndoa, imekwama kuletewa posa, imekwama kununua kitu chochote ulichokuwa unataka kukinunua kina uzito au kina matatizo, au umeshindwa kuuza kitu chako kwa sababu unaenda kuuza siku mbaya. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo katika mzunguko wa nyota. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Namba yangu itapita hapo chini. Kama una matatizo mbalimbali basi utatupigia simu ili tuweze kujua jinsi ya kusaidiana.